In peace, Daddy.
I miss you, Papa, in my life, Papa. Rest in peace, rest in peace, rest in peace, Daddy. Lala salama, salama, lala salama, Papa. You're more than a father to me, more than a father to me, you're more than a father to me, more than a father to me. You meant a lot, you meant a lot, you meant a lot, you meant a lot to me. I miss you, Papa, in my life, Papa. I miss you, Papa, in my life, Papa. Mambele montorane.
Umerarua rarua rarua moyo wangu Baba, rarua rarua moyo wangu Baba, nafsi yangu imeumia, nafsi yangu imeumia. Ulisubiri nifike ili ufe mbele yangu, ulisubiri nifike ili ufe mbele yangu. Nikitazama shuhudia baba mzazi, chakula cha mwisho kakupa mimi kaiaga dunia, chakula cha mwisho kakupa mimi kaiaga dunia. Dakika ya mwisho imenipa vidonda Baba, picha ya mwisho imenikosesha amani. Nimetambua maisha ni kama umande, nimetambua maisha ni mawatu, nimetambua sisi ni wasafiri.
Riko borwabesa ye tata ye ya. Kainderera wontebia simuache Mungu wako mwanangu, eliuacha vyote lakini simuache Mungu. Eliuacha vyote lakini simuache Mungu. Nakuahidi Daddy, oh. I will never disappoint you. I will never disappoint you. Never, never disappoint you. Never, never disappoint you. Rest in peace while watching Papa. Rest in peace while watching Papa. Yote ulionifunza niliyachukua nikaweka muhuri, nikayatia moyoni. Hata kama haupo Baba, hayo mausia yako yataniongoza. I will never disappoint you. Lala Baba kwa amani,
Rest in peace.
pumzika kwa amani.
Rest in peace.
I will never disappoint you.
Rest in peace. Daddy.
Bye bye.
Lala salama. Salama. Lala salama. Baba, you're more than a father to me. More than a father to me. You're more than a father to me. More than a father to me. You meant a lot.
Up. Rest on your arm, reverse. Rest up. Firing party. Shoulders up. Police with black cartridges. Standing loud. Load. Present fire. Reload. Present fire. Reload. Present fire. Shoulders up. General salute. Present up.
You meant a lot. You meant a lot. You meant a lot to me.
Rest in peace, Papa. Lala salama. Yeah.
Oh, uikwenda change ingi.
Kwanza.
Leta.
Tutakutana ng'ambo pale. Kitambo tu bado tutakutana ng'ambo pale.
Kubalieni niwasalimie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Kwa jina mimi ni Askofu Nixon Wambua, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na kabla ya kuanza safari, nikubalieni pia nilete pole zangu rambirambi za mke wangu na jamii na za kanisa, na niwaalike katika worship service ya leo, kwa sababu hii ni ibada ya mpendwa wetu ambaye Mungu amemchukua na yuko naye tayari. Nitasoma tu aya moja ya Biblia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5. Nataka nisome hiyo aya ya 4, maneno ambayo yalizungumzwa na Yesu Kristo mwenyewe akasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Nitarudia, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Kwa hivyo kwa jamii, Yesu Kristo alisema heri kwa wao walio na huzuni kama ninyi na sote ambao jambo hili limetufika, neno la tuahidi kwamba tutafarijiwa. Kwa hivyo maneno haya Yesu Kristo na yatufariji, na tuombe pamoja. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuna jambo la kukushukuru asubuhi ya leo kwa wema wako na fadhili zako ambazo ni mpya kila siku. Tunakushukuru e Mfalme, ni kwa sababu ilikupendeza kwamba tukaweze kukutanika hapa wakati na wasaa kama sasa, ni kwa ajili ya kumsindikiza huyu ndugu yetu ambaye umemchukua kwa wakati wako. Kama binadamu tuna uzito wa mioyo, lakini tunajua kwako una sababu. Ni kwa sababu neno lako latuambia kwamba all things work together for them that love the Lord. Na ni kwa sababu tunajua wewe uko katika jambo hili, tuna jambo la kukushukuru. Twaomba faraja ni kwa jamii, mke Josephine na watoto, mama yake Agnes na wote wa jamii. Tuomba kwamba ukaweze kuwafariji na kutuliza mioyo yao, na hawa wapendwa washirika pamoja waweze kuwafariji mioyo yao. Sasa tunapoianza safari, twajiweka mikononi mwako, ukatutangulie, ukatulinda na kutuhifadhi. Ajali hutokea nyakati kama za sasa. Tunajifunika na damu ya Yesu Kristo kwamba Mwenyezi Mungu katuonekanie na kutushindania. Tuanzapo na hata kumaliza ibada hii ya siku ya leo, sifa na shukurani zikurudie wewe, ni kwa sababu unastahili wewe uketie kwenye kiti chako kilichoinuka. Sifiwa na utukuke, kwa sababu hamna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Na ni katika jina kuu la mwana wa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen.
Tutaimba pale kwa moyo, nyimbo tamu za Tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale, kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale.
Kwa Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa.
Kwa Baba yetu mkarimu, tutatoa shukrani sana kwa kipaji cha pendo lake na baraka anazotupa. Kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale, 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 kitambo tu bado, tutakutana ng'ambo pale.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga.
Sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
Wale ambao hatukukutana kule kwenye mochari, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua huu ni wakati mgumu, hususan kwa jamii ya Daniel, mke wake Josephine na watoto, mama na brothers zake. Lakini pamoja na hayo, kuna neno la kutupatia matumaini, na ninapoona watu wakipitia wakati mgumu kama sasa, huwa ninakumbushwa sana na kuhimizwa na maneno katika Zaburi ya 23. Nataka nisome aya moja ama mbili tu hapo, alafu na tuombe na tuendelee kwa safari. Tumepita hapa ni kwa sababu hii ni nyumba ya mwenzetu aliyetuacha Daniel. Amekuwa akiishi hapa pamoja na jamii yake. Kama hawako nyumbani, basi hapa ndipo mahali pao walipokuwa wakikaa wakiwa Kibwezi Town. Na najua kuna upweke ambao umeingia, ni kwa sababu sasa mmoja wao hayupo, na hususan mwenye nyumba. Na ndio nasema kwa watu wa nyumba wa jamii, maneno haya ni ya faraja nyakati kama za sasa. Zaburi ya 23 Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Maisha ya mpendwa Daniel, nakumbuka tumetembea na wao kwa muda, na alipokuwa akikua alikuwa yuko kanisani sana. Alipokuwa akifunga ndoa alikuja pamoja na mpenzi wake wakati huu ambaye amekuwa ni mke wake Josephine. Sio Josephine. Mamie harusi, na hivyo wakawa ni watoto wetu wa kiroho. Najua Josephine ameachwa, lakini neno la Mungu limetuambia kwamba faraja itakayobaki na ambayo haiondoki ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ingawaje wenzetu wanatuacha, sio wake wetu, sio waume wetu, sio watoto wetu, baba na mama na hata nyanya na babu, hawa huondoka, lakini tunaye Mungu ambaye haondoki. Na furaha yangu ni kwamba yeye ndiye anayeweza kutufariji na faraja ambayo ni ya milele. Ni kwa sababu kama ni binadamu leo yupo na kesho hayupo. Kwa hivyo faraja yake ni ya muda, halafu anaondoka na unawachwa pweke tena. Lakini huyu Mungu ambaye Daudi anasema kwamba ndiye mchungaji wake na ambaye ni mchungaji wa kila mmoja wetu ambaye amemwamini Kristo kuwa ni mwokozi wa maisha yake, nataka niwaahidi ya kwamba hapo umetulia, faraja yako ya milele siku zote hapa duniani na hata tapondoka bado tunaishi naye mbinguni milele. Na haya maneno yawe ni faraja kwa jamii na sote ambao tumefikwa na hili jambo, tujisikie kwamba tumefarijiwa. Ni kwa sababu tunaye Mungu asiyeondoka, tunaye Mungu asiyefariki, tunaye Mungu ambaye yuko karibu sana, ni mwandani wetu wa karibu sana. Ni kwa sababu marafiki huja na wakaenda, Mungu yuko pamoja nasi kila wakati. Ni kwa sababu yuko mahali kote kwa wakati mmoja, na hata hapa tulipo yupo, na nyumbani tunakoenda yupo, na kule ambako tumetoka yupo. Ni kwa sababu yuko kila mahali wakati wote, na huyo ndiye faraja yetu. Na Bwana basi afarijili jamii na sote ambaye tulikuwa na uhusiano na huyu ndugu yetu kwa njia moja ama nyingine, na hata wafanyikazi pamoja naye pia wameondokewa na mmoja wao, lakini mjisikie kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu Umewafariji ya kutosha. Basi kuomba ili tukaweze kuendelea na safari. Tuombeni. Mwenyezi Mungu Baba, wewe uliye mwingi wa rehema na upendo, wewe uliye mwingi wa fadhili na rehema, tuna jambo la kukushukuru na kusema ni asante, ni kwa baraka ya siku ya leo. Tunajua kuna wengi waliokuwa na matarajio ya siku hii, lakini hawakuiamkia, ni kwa sababu iliwachukua na tayari hawapo duniani. Sisi wanyonge jinsi tulivyo, ikakupendeza wewe kwamba tukaweze kuwa hai siku ya leo na hata wasaa kama sasa. Pokea sifa zetu Mfalme, ni kwa sababu unastahili. Sifa zote ni zako na ukuu na utukufu, na tunakushukuru ni kwa wema wa safari tangia tutoke pale tumetoka hadi hapa. Tumeona mkono wako wa ulinzi ukitulinda na kututunza na kutuhifadhi hata kutufikisha nyumbani mwa mwenzetu. Twaomba kwamba hata tunapoondoka, rehema zako na neema yako ikabaki mahali hapa, ukifariji hili jamii siku zote watakuwa wakiishi hapa. Sasa tizama, tunaanza safari ya kwenda, bado tuomba kwamba ukatutangulie, uenende nasi, ukatulinde na kutuchunga tunapoenenda. Kuna ibada ambayo bado iko mbele yetu, pia hiyo tuiweka mikononi mwako Mfalme, kwamba ukajitukuze kwa yote, ndiposa tukaweze kusema Ebeneza, hapo tulipofika ni nguvu zako. Enenda nasi, ubaki na watakaobaki hapa, ubaki vile vile na jamii na wapendwa, watu wote wa ukoo na hata kanisa lako ambao tumepoteza mmoja wetu. Ikakupendeze Mungu wetu kutufariji jinsi ambavyo Mfalme Daudi alisema kwamba wewe ndiye faraja yake, uwe na faraja ya kila mmoja wetu, na uwepo wako uandamane nasi tunapoondoka kwa utukufu wa jina lako. Maana ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na watu wote wa Mungu waseme amen.
Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho, mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu.
Nyonga. Nyonga kabisa. Hivi hivi kabisa. Kuja kuja kidogo. Kuja kidogo.
Nilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika.
Yangu yafutwe furaha asubuhi, namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii, japo kwa machungu mazito, mwili umechaka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, mwendo, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya haki.
Wale ambao hatukutoka na wao kule tumetoka. Kwa jina naitwa Askofu Nixon Wambua, na nayo furaha kwamba Mungu ametufikisha salama na tuna jambo la kumshukuru. Pamoja na hayo, mpango wa leo nataka nisome aya moja ama mbili kutoka kwa waraka wa pili kwa Korintho, Wakorintho wa pili sura ya kwanza, nitasoma kuanzia aya ya 3. Wakorintho wa pili sura ya kwanza, nalitaka nianzie kusoma aya ya 3. Biblia inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi, nitarudia, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Bwana asifiwe. Hapa Biblia inatukumbusha kwamba kuna faraja ambayo inaweza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na hii ni kwa sababu ya jamii, mke wa marehemu, watoto wake, mama na wote wa nyumba, kwamba Mungu kwanza, mtumishi wa Mungu Paulo anaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema ahimidiwe Mungu wa baba wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Huyo Mwenyezi Mungu, kuna mambo mawili muhimu ambayo yametajwa hapa, na mwanzo ni kwamba yeye kama vile alivyosema ni Baba wa rehema na Mungu wa faraja. Baba wa rehema na Mungu wa faraja. Hivyo basi ana rehema kwetu kila mmoja wetu, hususan wale ambao tumemkiri kuwa ni Mwokozi wa maisha yetu Kristo. Na ya pili, kuna rehema ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Naomba kwamba Mwenyezi Mungu ataweza kuwatuliza mioyo wale wa jamii. Najua kuna uzito jambo kama hili linapokumba watu, kuna majonzi, kuna simanzi, lakini pamoja na hayo, furaha yetu kwamba ni kwamba tunaye mfariji wetu, na huyo mfariji wetu kama vile mtumishi wa Mungu Paulo alivyosema akiandikia kanisa la Korintho ni kwamba ni baba wetu aliye na mambo haya yote. Furaha yetu ni kwamba huyo baba yetu anafahamu mioyo yetu, anafahamu uzito ambao tunapitia. Unajua mauti hatupigi sawasawa. Ndio maana unaweza kwenda ukaona mahali watu wamefiwa, ni wa jamii moja, wengine wanalia, wengine wamejikaza, Ni vile tunavyopigwa na uzito wa mauti. Na furaha yetu ni kwamba Mungu wetu anajua mioyo ya kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Na anajua chochote kile ambao jamii wanapitia wakati kama sasa. Na naomba kwamba hizo faraja zake na neema zake na rehema zitaweza kufikia hili jamii anapomchukua mmoja wetu. Lakini neno lako limetukumbusha kwamba wewe ndiye Mungu wa rehema na faraja. Ndio maana tuomba hizo rehema zako na faraja zikaweze kufikia hili jamii, zikafikie mke wake Josephine, zikafikie watoto wake, zikafikie mama yake na ndugu zake na wote wa ukoo. Tunakushukuru ni kwa sababu ya jambo ambalo liko mbele yetu, ibada ambayo iko mbele yetu, na twajikabidhi mikononi mwako Baba wetu kwamba ukatuongoze kwa yote. Ndiposa tunapoanza na hata kumaliza kwa utukufu wa jina lako, sifa na shukurani zikurudie wewe, ni kwa sababu unastahili na ni kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukuke ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, maana ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Na watu wote wa Mungu waseme amen. Basi Bwana Yesu na atufariji, na neema yake na faraja na rehema zikaweze kutufikia wakati.
Hey, hey, wow, wow, wow. Glory Records. Hallelujah. It shall be well in Jesus' name. If we repent our sins and pray to the Lord, it shall be well. In Jesus' name. If we repent our sins and bow to the Lord. Ni vyema zaidi kwa jina la Yesu tukitubu dhambi zetu wapenda na kumrejea. Ni vyema zaidi kwa jina la Yesu tukitubu dhambi zetu wapenda na kumrejea. Unabii unapotimia, wateule wa Mungu hatufai kufadhaika wala kufa moyo. Misingi ya dunia inapotikiswa, tusinyamaze kamwe, tupigeni kelele mbele za Mungu. Unabii unapotimia, wateule wa Mungu hatufai kufadhaika wala kufa moyo. Misingi ya dunia inapotikiswa, tusinyamaze kamwe, tupigeni kelele mbele za Mungu. Yeah, yeah. It shall be well in Jesus' name. Well, repent our sins and pray to the Lord. It shall be well in Jesus' name. If we repent our sins and bow to the Lord. Ni vyema zaidi kwa jina la Yesu tukitubu dhambi zetu wapenda na kumrejea. Ni vyema zaidi kwa jina la Yesu tukitubu dhambi zetu wapenda na kumrejea. Nabii Ezekieli kapitisha katika lile bonde ambalo lilijaa mifupa iliyokauka. Mungu kanena naye kamwambia itabirie kwa jina la Yesu, mifupa ikawa hai. Jamani, nasimama katika pengo nitabirie dunia kwa mambo yote magumu wapenda tunayopitia, vita, ukame na magonjwa yasiyokuwa na tiba. Natabiri kwa jina la Yesu yote yapate suluhu. Nabii Ezekieli kapitishwa katika lile bonde ambalo lilijaa mifupa iliyokauka. Mungu kanena naye kamwambia itabirie kwa jina la Yesu, mifupa ikawa hai. Jamani, nasimama katika pengo nitabirie dunia kwa mambo yote magumu wapenda tunayopitia, vita, ukame na magonjwa yasiyo na tiba. Natabiri kwa jina la Yesu yote yapate suluhu. It shall be well in Jesus' name. If we repent our sins and pray to the Lord, sing again. It shall be well in Jesus' name. If we repent our sins and bow to the Lord, Zaidi kwa jina la Yesu, tukitubu dhambi zetu, wapenda na kumrejea. Vyema, vyema. Vyema zaidi Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, Tubu dhambi. Tubu dhambi zetu, wapenda na kumrejea. Musa kaambiwa na Mungu atengeneze nyoka wa shaba, watakaoitazama watapona magonjwa yao yote. Kwa majanga kama vile korona yasiyo na tiba, tegemeo letu wapendwa liko msalabani. Yesu mwana wa Ngai niasekalondo kangai takame yake ni yovosio teknology situnomana. Musa kaambiwa na Mungu atengeneze nyoka wa shaba, watakaoitazama watapona magonjwa yao yote. Kwa majanga kama vile korona yasiyo na tiba, tegemeo letu wapendwa liko msalabani. Yesu mwana wa Ngai ainese kalondu kangai takame yake ni yovosio teknology situnomana. It shall be well in Jesus' name. Hallelujah. If we repent our sins and pray to the Lord, it shall be well in Jesus' name. Hallelujah. If we repent our sins and bow to the Lord, Vyema zaidi kwa jina la Yesu, tukitubu dhambi zetu, wapenda na kumrejea.
Zaidi. Vyema zaidi.
Vyema zaidi kwa jina la Yesu, tukitubu dhambi zetu, wapenda na kumrejea.
Hallelujah. Hey, Mungu atajibu.
Mungu atajibu.
Hey, Mungu atajibu.
Mungu atajibu.
Wahubiri tuombeni.
Mungu atajibu.
Wachungaji tuombeni sana.
Mungu atajibu.
Waimbaji mko wapi?
Mungu atajibu.
Waimbaji tuombeni sana.
Mungu atajibu.
Na wamama kama Debora wako wapi?
Nokia kisio ula wakwo. Asante catering team for the first service ila mwende na unengane mwaya ni muti asio ngaila kabikia kumwonekania ya ekoka ne muno yulu wa nyama wekiwa kasamo kamwe pita pa andu ba mwiso meso kwata kaini anga makalio kwata na utinde achathino chaila nenda kundu kwingi muno kathambwe moko na kathambwe yake ndaite na natacha ngaina taiwe thiri wonduri wiva osu nundu niendete kuya niendete kutethya ku yono kwana ni ungame ba nibatonyeka kalio kwata kaindu lakini utindea enache kyathi kya muthoni ni kyavikia kwaila na utindea ni kuseo ame kumba na masani babe mbumbu ya masani babe ingi.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yale kutema shaka sawa sawa nawe katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safarini mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, tatembea na wewe mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na.
Officer, salute. Right and left turn.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa mapenzi yako mazuri juu ya maisha yetu hapa chini ya jua. Asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa kibali ulichotupa katika ibada ya siku ya leo. Tunaipeana mikononi mwako Mtakatifu. Shusha Bwana utukufu wako katika ibada ya siku ya leo. Tunakataa shetani na mbinu zake zote katika jina la Yesu Kristo. Baba, wingu la faraja likashuke na likatamalaki katika mioyo ya watu. Vilindi vya mioyo vikapokee faraja. Faraja za Roho Mtakatifu zikatamalaki katika dhamira, zikatamalaki katika mioyo. Faraja za Roho Mtakatifu zikatembee. Jehova Yesu, uliinua mikono, bahari ikatulia. Tuliza mioyo ya wana wenye boma, kwa ajili ya mjane na watoto, kwa ajili ya ukoo na marafiki na hata wafanyikazi wote. Baba, tunaomba utulivu katika ibada hii. Wewe pekee upewe heshima. Baba, tumeanza na wewe, shuka utembee pamoja nasi. Tukiona tamati tunakushukuru. Faraja za Roho Mtakatifu zikaguse mjane na watoto, kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Asante.
Basi nauliza akina mama mkae mahali mnapaswa kukaa, kwa sababu tunataka kuanza rasmi and we shall observe time. Lazima tuzingatie to give the clergy nafasi, kwa sababu ni wakati wao. Nafikiria ndio wataanza katika ibada, then tribute. Bishop, karibu uchukue, na nataka tu watulivu. Unajua neno la Mungu hapa, tuko katika kanisa na hatutaki watu wanapiga makelele. Ikiwa uko mahali nyamaza, kwa sababu tuko katika nyumba la Mungu. Tafadhali karibu Bishop, you take over. Majina yako naitwa Christopher Kitua, Master of Ceremony. Nitasaidiwa na Bwana Ndunda. Kwa hivyo wakati wowote ukipatwa na shida yoyote, muone Ndunda ako karibu na mimi nitasaidia mahali niwezavyo. Wale ambao wanatoka mbali na wale tunatoka jamii, ukiona mgeni anakuja, simama kiti. Acha kiti. Alafu huyu mtu anasimama, mpatie kiti akae. Sawa? Yeah, thank you very much, Bishop.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Sijui mimi ni mrefu kiasi, sijui kama nitaonekana ama nitasimama hapa mbele. Nisimame hapa mbele kwa sababu naona
Ama iko na shida. Ama mkubwa anaweza enda pale.
mic,
Unaweza preach from the tent. Hii microphone iko ni si shida ni nini? My brother, make sure that because this is in the
sijui kama nasikika vizuri. Naamini kila mmoja ananiona nikiwa niko hapa. Basi kubalieni niwasalimie katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Tafadhali nisalimie hewani, huenda labda hatutakaribiana. Bwana wabariki sana sana sana. Kwa jina naitwa Askofu Nixon Wambua, nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninawatambua nyote wageni ambao tumefika kuomboleza pamoja na jamii ya ndugu yetu Daniel kwa police service. Mjisikie mmekaribishwa huku kambini na nyumbani pia, kwa sababu huyu pamoja na kuwa ni rafiki pia ni mmoja wa jamii yetu. Kwa nyumba ya Daniel, Josephine, watoto, mama na hata ndugu zake, kwa kanisa, wageni wote ambao wamefika hapa, all protocols observed. Sitaki nichukue muda mrefu sana, nataka nichukue muda mfupi sana iwezekanavyo, ili tukaweze kuokoa wakati.
Majina anaitwa Moses Kitoka Mackenzie. Mimi ni wa pili wa mzee aliyetuacha. Nitasoma eulogy. Kuzaliwa, Daniel Makenzi Kamanza was born on 5th April 1965 in Katua Village, Kola location in Machakos County.
He was the first of four sons of Agnes Kamanza, who is my grandmother. He was a loving husband to Josephine Ndunge Mackenzie, my mother, father to Victor Ndenge, me, myself, Felix Mugo, and Anthony Madeka. He was brother to Benjamin Mutisia, Godfrey Mongela, and David Kamanza, my uncle. He was uncle to Wayne Mboka, Monica Mbulwa, Kennedy Mwendwa, Liam Mackenzie, Kishan Kirote, Dennis Mulei, and Sozo, and many others. Grandfather to Jasmine Ndonge, Keye Kasumbua, and father-in-law to Sheila Atieno. He was son-in-law to late Philip Nyamai and Ruth Mbula Sozo Zeveni. Alamwizi. Brother-in-law to Godfrey Mulei, Josephat Kimeu, Thomas Ndunda, Jonathan Kimuyu, and Andrew Mutinda. Education. He joined Liuni Primary School, then transferred to Kajiado DEB, where he sat for ECPE exams back then. He then proceeded to Ngelani Secondary School and did his KNSCE in 1985. College. He joined the General Service Unit Training College, currently the National Police College, Embakasi B campus in 1986. Passed out parade was in December 1986. He started work in 1986 under the General Service Unit, working with different companies in the same organization. He later transitioned to general duties, reporting to various stations and divisions such as Molo, Kilifi, Driving Test Unit, Nakuru, Isiolo, Nyeri, and then to Nairobi at Fire Licensing Board, where he served 2 3-year terms. He crested his career at the rank of Commissioner of Police, and at the time of death, he was on terminal leave due to retire in June 2025. His illness, Daniel enjoyed a life of good health till 2022 when he was diagnosed with cancer of the liver. Doctors advised that he was at an advanced stage. He started treatment at Mater Hospital in Nairobi South B and was later transferred to Nairobi West Hospital as family sought to change his medication. With the support of his doctors and God's watchful eye, Mzee fought to the nail for his death, which deteriorated late in 2024. He rested on 26th of April 2025, approximately at 11:15 p.m. The song ended, but the melody lingers on forever in our hearts. Mzee Daniel Makenzi Kamanza.
Goes the life of a hero who served not only the family, but also the nation. And we thank God for him and for blessing us with such a man with such a spirit. Bwana asifiwe. Basi tukiwa hapo, nikubalieni nisome aya 6 kutoka kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Nataka nisome kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 6. I'll make some observations and we'll be done. Yohana 14, nitasoma kuanzia aya ya kwanza hata aya ya 6 na nitaanza kusoma. Neno linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na hilo ni neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, wewe uliye mwingi wa upendo, ulitupenda hapo tulipokuwa tupendeki, na ukatupenda upeo kiasi cha kumtoa huyo Yesu Kristo mwanao aliyeteswa mateso sihaba, akasulubiwa mtini na akafa kusudi tukaweze kuwa na uzima wa milele. Tunakushukuru ni kila shahidi ambaye amefika siku ya leo kwa ajili ya kumsindikiza huyo ndugu yetu. Utubariki sote, tukiomba vile vile ni kwa ajili ya jamii, uwafariji na faraja ambazo zinatoka kwako wakati huu mzito wa majonzi na simanzi. Wewe ni Mungu na haupungukiwi na chochote, hivyo basi uwatembelee na kuwatendea mema. Nasi ambao ni wa jamii vile vile utulize mioyo yetu, majirani na kanisa lako na watu waliofika na marafiki. Tunaomba kwamba utaweza kufikia roho ya kila mmoja wetu na utuunganishe pamoja kwa ibada hii ya kumsindikiza huyu ndugu yetu. Neno lako likanene na kila mmoja wetu, tusiende tukawa wasikivu tu, lakini vile vile na watendaji wa neno lako kwa utukufu wa jina lako. Katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Basi wachungaji, tumezoea kuwa na mahali pa kuweka Biblia na kila kitu ambacho tuko nacho, lakini kwa sasa nikubalieni niongee bila hiyo. Tumeimprovise. Asante. Asante sana mchungaji. Bwana akubariki. Ninatambua wachungaji wenzangu ambao wako hapa. Tunao Reverend Zekele yuko hapa. Tuna Pastor Msungu, sijui Mzungu, sijui Mzungu. Mkala, yes. Mkala. Tuna pia Reverend Musimi na sijui kama tuna wengine. Kama wewe ni mchungaji, tafadhali simama nikutambue, nisiende nikakukosea heshima na kukosa kutambua kwamba ai, kumbe ni wengi, wapigeni makofi. Bwana asifiwe. Thank you so much. Tunaweza kukaa. Ninyi ni watu wa maana, ni kwa sababu ninyi ni walishaji wa kondoo za Mwenyezi Mungu. Nikubalieni niwasalimie nyote kwa jina la Yesu Kristo, na Bwana awafariji na faraja zake. Kwa mjane wa marehemu Commissioner of Police Daniel, Josephine na watoto wake, na pia waombolezaji wote mliofika kulifariji hili jamii, nikubalieni nizilete rambirambi zangu na za jamii yangu kwa mke wa marehemu Daniel, Bi Josephine, watoto wake na pia mama yake Bi Agnes Kamanza na ndugu zake wote. Kwa kweli leo hii ni siku ya majonzi kwa sababu ya kumpoteza huyu mmoja wetu, ndugu yetu Daniel. Jambo kama hili linapotukuta ama kutukumba hutuacha na simanzi na uzito mwingi wa mioyo, hususan wale wa karibu na jamii yake kwa jumla. Lakini kwa sisi tulio Wakristo tunayo matumaini hata baada ya mauti. Neno la Mungu latuhimiza ya kwamba tusihuzunike kupita kiasi kuhusu mauti. Mtume Paulo akiliandikia kanisa la Thesalonike aliyanena maneno haya na namnukuu, akasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Hili limetoka kwa katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike sura ni ya 4 na aya ya 13. Akamwambia msihuzunike kama wale ambao hawana matumaini. Na hapa mtumishi wa Mungu Paulo anaweka mpaka kwamba kuna wale ambao ni wa kuhuzunika na kuna wale ambao sio wa kuhuzunika kupita kiasi, na sababu kuu ni kwa sababu wako na matumaini. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni Mkristo na uko hapa ukae ukijua kwamba una matumaini na haupaswi kuhuzunika kupita kiasi. Hukumu ya Mungu inawangojea. Lakini sisi tulio Wakristo tunajua kwamba kifo sio mwisho. Sababu ya Paulo kuyanakili maneno haya ni kwamba kuna utofauti ambao nishausema. Alipokuwa duniani Yesu Kristo, na akifahamu kabisa kabisa kwamba hatakuwa na mitume wake kwa muda mrefu, Aliwapa maneno ya kuwapa matumaini na faraja katika kitabu hicho tumesoma cha Yohana sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 6. Ilikuwa ni kwa sababu ya kuwatayarisha, kwa sababu ilikuwa karibuni aondoke dunia hii kwa kupitia mauti ya msalaba, ili na wao wasifadhaike na kuhuzunika kuliko wale ambao hawana matumaini. Wapendwa, nikubalieni niwashawishi ya kwamba mauti sio mwisho. Kwetu sisi wa Kristo, mauti sio mwisho. Ndani ya Yesu Kristo yapo matumaini hata baada ya kifo, kama vile ambavyo tumesoma. Basi ningalitaka niwashawishi katika njia tatu tu ambazo nimezisoma hapa naziona zikijitokeza na ambazo ni sababu za kutupatia matumaini sisi wa Kristo. Nataka niseme kwamba imani ndani ya Yesu Kristo hutuondolea fadhaa, ama wengine husema fadhaa. Kiingereza Biblia inasema, Kikamba Biblia inasema mwingo sienu itikauye mwikie Ngai na mwingi kienye nyumbani ya asa pe mawekalo maingi na ketha tiu nithwa namutavisye nundu ninguthi umuseuvisya vandu na namina umuseuvisya vandu ngamwisie inywi ni kana vala ndi nenyu mwithiwevo na vala nithi mwithwe ni mwisi nzia. Toma amukulya Mwĩai, tutesi vala withi twisi nzia ata? Yesu amwia, nye ninye nzia na ninye w'o na ninye thayu, vai mundu ukaa kwa Asa atesile kwakwa. Hata Yesu.
Amen.
Hayo ndio matumaini ambayo ninazungumzia kwa sasa. Kwa Kiswahili akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Katika sura iliyotangulia ya 13, Yesu alikuwa amewadokezea kwamba karibuni atasalitiwa na mmoja wa mitume wake ambao sote tunamfahamu, alikuwa anaitwa Judas Iscariot. Na alikuwa anawatayarisha mioyo yao ili atakapokuwa ameondoka kuwaacha, mioyo yao isiende ikafadhaika kupita kiasi. Basi akamwambia, msifadhaike, nitaenda ndio, lakini nikienda kutengeza mahali nitakuja, nitawachukua na ninyi ili nilipo na nyinyi muwepo. Ni jambo la kawaida kwetu binadamu kufadhaika tunapopoteza wapendwa wetu, na hili linaeleweka na ni jambo la kawaida. Sio jambo rahisi kukubali ya kwamba mpendwa wako mliishi pamoja muda mrefu, miaka mingi, hautamwona tena. Ni jambo ambalo lina uzito wake kiasi. Jambo liwezalo kutuondolea fadhaa ama fadhaa tufikwapo na jambo kama hili la mauti ya mmoja wetu ni kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Wengine sisi husema kuokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Suluhu ya kutofadhaika sana tunapompoteza mmoja wetu ni kumkubali Yesu Kristo akawa ni mwokozi wa maisha yetu. Ndiposa Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba badala ya kufadhaika wamwamini Mwenyezi Mungu. That is the cure. That is the solution. If you believe in the Lord Jesus Christ, death is only a passage to better life. You remember the thief who was crucified with the Lord Jesus Christ alimwambia, ufikapo kwa baba yako unikumbuke. Yesu alimwambia nini? Today you will be with me in paradise. Praise the Lord.
Amen.
Did you know that's why Paul says, for me to live is Christ, but to die is gain. How do believers gain? By dying, by accessing the presence of the Lord Jesus Christ and God himself. Praise the Lord.
Amen.
So don't be afraid. When you die, you go where Jesus is. You go where God is. Why should you fear? In fact, kama mlango ungefunguliwa, watu watoke mbinguni warudi huku, hakuna mmoja ambaye angekuja. Hakuna mmoja ambaye angekuja. Imagine huko hakuna magonjwa, huko hakuna chochote. Imagine mwizi ambaye alikuwa anauawa kwa sababu ya ufidhuli ambao alikuwa ametendea binadamu, anaambiwa na Yesu Kristo, umuthi ukethiwa nakwa useoni.
Amen.
Why would you come back here ambako mutinda muthinitwe ni thina noja? No uthiku ukathumwa. Ndio maana Yesu Kristo anasema msifadhaike, msifadhaike, mioyo yenu isihuzunike. Ni kwa sababu kuna mahali Ambako tunaenda baada ya kifo. Yesu alisema hivi kwa sababu wote waliomkiri, waliomwamini Yesu Kristo kuwa mwokozi wao, hata kama wakifa, kifo hakina uwezo juu yao, ni kwa sababu wataishi na huyo Yesu na Mungu milele. Ndiposa katika kitabu cha Yohana sura ya 3 na aya ya 36, in the book of John chapter 3 and verse 36, the Bible says this: whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remains on them. Biblia ya Kiswahili inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 na aya 36, Biblia ya Kiswahili inasema amwaminie mwana ana uzima wa milele, asiyemwamini mwana hatauona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Bwana Yesu asifiwe. So shida za dunia hizi zinapokusonga na kukusukuma ukutani, kumbuka kwamba tunaye Mwokozi Yesu Kristo ambaye karibuni atatuchukua na hatutahuzunika tena. Ni kwa sababu mioyo yetu haipaswi kufadhaika, ni kwa sababu tunaye huyo Yesu. Shida za dunia hii ni nyingi, lakini zikikusukuma, when you look around and you don't see any ray of light, remember, usifadhaike zaidi, mtizame Yesu Kristo na utapona. Kwa nikisoma kwenye kitabu kimoja na nikaona hadithi moja ambayo ni ya mwinjilisti mmoja na mwanatheolojia ambaye alikuwa John Wesley, na wasomi walio hapo wanafahamu John Wesley. Na John Wesley alikuwa anatembea na jamaa mwingine njiani wakienda, na alipofika mahali huyo jamaa akamwambia John Wesley, niko na shida mingi mpaka hata nashindwa kama huyu Mungu yupo, na kama yupo mbona shida zinaniandama hivi? Na wakitembea hivi, John Wesley akaangalia upande wa right na akaona ng'ombe ambaye alikuwa ameinulia kichwa chake juu ya ukuta wa mawe. Ng'ombe ameangalia tu hivi. Na John Wesley akamuuliza huyo jamaa, unajua ni kwa nini huyo ng'ombe anaangalia, anatuangalia juu ya ukuta? Akamwambia sielewi. Akamwambia, it is because the cow cannot see through the wall. That's a stone wall. The cow cannot see through the wall. Lakini akiinua kichwa hivi anaweza kutuona. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, shida zinapokusukuma, when problems and trouble build a wall of stone near you, don't look at the wall. Look over. Look over the wall and you see Jesus Christ. And you will be encouraged. Because when the cow looked over, the wall lost meaning. It was meant to reserve anything out there ng'ombe asione, lakini kwa kupandisha kichwa juu aliweza kuona, na mwenye ukuta akabaki na ukuta wake, na ng'ombe hakushughulika na ukuta, aliangalia juu ya ukuta. So shida zikikuzidi, angalia juu ya shida, na ujue shida haziwezi kukumaliza, zilikuwepo na zitakuwepo na zitaendelea, lakini ukitizama juu, what do you see when you look up? You see Jesus because he went up. You look up where God is. You look up where we are going, and you have hope, and your desire to live is rekindled because you know soon you go there where Jesus went. Kwa sababu alisema naenda kuwatengenezea mahali na nitakuja. Huyo Yesu alienda, tunayetizama juu hivyo atakuja kutuchukua, na pale alipo tutakuwepo vile vile. I know this is a very troubling moment for the family members which our brother Daniel left behind. In fact, we are troubled by death. Let me submit to all of us that when you find yourself faced by a wall of troubles, look over it, avoid it. For when you look up, you no longer see your troubles. You no longer see the wall, but you see Jesus, who says, do not let your hearts be troubled. You believe in God, believe also in me. Unapotizama juu, unamwona Yesu ambaye anatuambia mioyo yenu isifadhaike, mwaminini Mungu na mniamini na mimi vile vile. Imani ndani ya Yesu Kristo haituondolei tu fadhaa, lakini pia imani ndani ya Yesu Kristo hutupatia matumaini, hususan sisi ambao ni Wakristo. Imani ndani ya Yesu Kristo hutupatia matumaini. Aya ya 2, 3 na 4 twasoma, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi Mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena na wakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Aya ya 4 inasema, nami niendako mwaijua njia. Bwana asifiwe. Unajua wengi wetu tunasoma hizi aya and sometimes we don't make a lot of meaning out of them, but I want us to look at them keenly na ndio uone what Jesus is saying. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kwenye aya ya pili, right? Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Tizama aya ya tatu. Aya ya tatu hapo mwisho, Yesu anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Now, look at it. Hapo ndio kuna kizungumkuti. Yesu anasema nyumbani mwa Baba kuna makao, lakini kwenye aya ya tatu anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu. What is Jesus saying? Come on, engage me. What is Jesus saying? Where Father is, that's where I am. Makao ambayo yako kwa Baba yangu ni yangu, kwa sababu Yesu anasema niwakaribishe kwangu. Kwa hivyo hayo makao ambayo Yesu anazungumzia ni yake, kwa sababu Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. That's what I'm making out of these two verses. Kama huoni hivyo, you need to look tena. You need to look again. Because that is what Jesus is saying. Anasema makao ni ya Mungu, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Alafu anasema nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ni kwa sababu Yesu Kristo na Mungu Baba ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. So there is hope kwamba hata kama tukifa, we'll be in the presence of not only Jesus Christ but also God the Father. But also God the Father. Katika hizi aya kuna mambo ambayo yanafurahisha sana, ni kwa sababu anachokitoa hapa Yesu Kristo ni kwamba yeye na Mungu wako kimoja. Na nataka nikwambie kwamba katika hizi aya tatu Yesu Kristo anajibu maswali matatu ambayo ni ya kibinadamu. Na nataka nikuonyesha maswali vizuri sana, ni kwa sababu pengine huyu hajafikiria. Maswali ambayo Yesu anajibu ni maswali matatu. La kwanza ni je, tukifa tunao mahali, tuna uhakika kwamba kuna mahali salama ambapo tutakwenda? Swali moja. Sisi hufadhaika sana na kujiuliza, je, tukifa tunaenda wapi? That is question number one. Swali la pili, je, hapo mahali pako tayari? Ndio maana Yesu akatuambia msijali, naenda kutengeneza na sirudi mpaka paishe, kwa sababu anasema nikishapatengeneza nitawarudia ninyi. Ni kwa sababu jambo ambalo linatufanya tukaekae hapa chini na tusione Yesu Kristo ni kwa sababu bado anaendelea kutengeneza mahali. Bwana asifiwe. Hilo ndilo swali la pili. Na swali la tatu ni kama papo mahali, tutaijuaje njia ya kufika huko? Ndio maana yeye akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. So you don't have to worry about how you will get there because you'll be going with Jesus Christ himself, na atakuwa anawapeleka nyumbani kwake. And if there's any place somebody cannot miss the way, is the way home. Hata mlevi. Kuna walevi wengine unamwona asubuhi anasema, hey, nilifikaje nyumbani? Miguu inajua njia kwa sababu ni kwake. So when Jesus says this, he's saying, don't worry, that is my place. I'll take you there. And where I am, you will be there. Bwana asifiwe. Hili ni jambo ambalo linanipa ujasiri sana na furaha kujua kwamba I don't have to worry because Jesus will take me there. There's something that hope does. You know, when you have hope, some of the problems just disappear because you are seeing something beyond the trouble that you're in. Siku moja niliambiwa, na nikuambiwa niliambiwa, this is not original, si yangu. And I don't have anything against, I'm not prejudiced any about any tribe in Kenya. I know we are equal, we are all one nation, we are all equal before God. But I was taught of this story kitambo kidogo, and I have reason to believe because I've been to Turkana severally. And one thing I know, Turkana is dry. Unajua watu ukisikia mahali kuna ukame, watu wanafikiria Ukambani, lakini hivyo ni kutuonea.
Kuna mahali kwingine ambao ni kukavu kuliko Ukambani. So there was this guy Mturkana ambaye alifanya makosa na akapelekwa kwa jaji na akahukumiwa miaka 2, na alipofungwa akauliza kama anaweka, unajua ni mkalimani, hakuwa anaelewa lugha vizuri, alikuwa na mkalimani. Akauliza, ninaweza kuuliza jaji swali? Jaji akasema ndio niulize. Akauliza, na huko jela kuna chakula? Akamwambia kuna chakula. Aha, akauliza, na huko jela kuna Turkana ingine? Akamwambia si wako wale wamefanya makosa kama wewe. Akasema ongeza miaka ingine 2. Hiyo ni kwa sababu aliona matumaini kwamba huko kuna posho ya bure ya miaka 2, siongezwe mingine 2. Sasa kuna matumaini ya kulishwa for 4 good years na serikali. Matumaini hubadilisha the way we look at things. Kwako kifungo ni kifungo, kwa huyu ilikuwa ni kuangukia. Sasa huko kuna chakula. That is interesting. So matumaini hubadilisha jinsi ambavyo tunaangalia mambo na jinsi ambavyo tunayaona, na tukaanza kuona mambo vingine. Ila twetha na wikwatyo mathina ala twinamo ni mauma tikaeka umona na tuiona faida ya kindu kila kimbe wa mathina. Hata ya Yesu, hata ya mwana wa Ngai. Yes. Ku Yesu endie ni gatumanye maundu aya nesaki na tuyango thirika oye. Basa kwima wikalo mwingi. Akatha tiuni thanekiata na mutabise. Maneno haya Yesu Kristo ni ya kutupatia matumaini ya kwamba kuna makao ambapo wamwaminio Yesu Kristo wataenda kaa naye milele baada ya maisha haya ya duniani. Na muhimu hapa ni tuelewe ya kwamba na vizuri kwamba njia ya kufika hapo ni kwa kumwamini Yesu Kristo awe Mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na aya ya 12, John chapter 1 and verse 12, Biblia inasema, yet all to all who did receive him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Kiswahili Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kikamba kiasi ati ndi othe alama mwitikelile amanengie ukumu wa utwika chao ciana cia Ngai wala mekata wala metikila syitwa yake hata Yesu. Ukumu ni wizini authority. Ukumu ni authority. Ku Yesu ndatunenga, it's not like kakitu kidogo, it's authority. Yani because of believing in the Lord Jesus Christ, you have been given the authority to God, to call God Father. You have been given authority hata kuomba Mungu saa 7 usiku na hata kuambia unanisumbua wakati napumzika. That is the authority that you have. You can access God and approach Him anytime, any minute, anywhere, any place. Why? Because you've been given that authority to go to the Lord. No apology. And God will never tell you, enough is enough. Umenilia ya kutosha. Lia, bingiria hata kama ukiweza. Ni kwa sababu una nafasi ya kuapproach that God, and that's what Jesus is telling us. All who did receive Jesus Christ were given authority to become children of God, those who believe in his name. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Jambo la tatu ambalo naliona hapa ni kwamba maneno ya Yesu Kristo ama imani ndani ya Yesu Kristo pia hutupatia mwelekeo. Imani ndani ya Yesu Kristo, jambo la tatu, hutupatia mwelekeo wa kule tunakoenda. Kwenye aya ya 5 na 6 ambazo ndizo za mwisho, Biblia inasema Thomas said to him, watu wengine wasema Thomas, wengine wakasema Thomas, Waamerikani watasema Thomas, Waingereza watasema Thomas, na wewe utasema Thoma, whichever you say it. Thomas said to him, Lord, we don't know where you are going, so how can we know the way? Jesus answered, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Kiswahili Biblia inasema Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, Nasi tunajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kwa njia yangu. Yesu amwĩa, nye ninye w'o, nye ninye nzĩa na ninye w'o na ninye thayũ. Vai mũndũ ũkaa kwa Asa atesĩle kwakwa. Ũsu ni Yesu aitavya Toma, ndukaũũye. Eka ũware. Eka kwasya ndwĩsĩ nzĩa. Tulia, tuliza boli. Niki? Ni kwa sababu mimi ndimi njia. Ukiniona hivi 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 unavyoona mimi, unaiona njia. Bwana asifiwe. So you don't have to worry because what you're seeing is the way. Kuna kitu kimoja ambacho huwa ninakishuhudia sana sana mjini Nairobi. Sana sana huwa tukitembea mjini na hata ukidrive through the streets of Nairobi na miji ile mingine, unaona vipofu, watu ambao hawana macho, hawaoni, na Mungu awarehemu. Na sana sana huwa kuna watu ambao wanawaongoza. Kuna wengine wanatembea na mkongojo, a white kind of silver stick, lakini kuna wengine ambao huwa wanaongozwa na mtu ambaye amewashikia fimbo. Na kitu ambacho hunishangaza ni kwamba they cross the roads, wanavuka barabara, na kuna mtu ambaye amemuongoza na amemshikia fimbo, naye anamfuata nyuma, ameshika fimbo side ile nyingine, na wanasimama kando ya barabara, na mwenye macho ataangalia upande huu na upande huu, lakini yule ambaye hana macho ashughuliki, ni kwa sababu hata kama akiangalia hataona, yeye anakaa tu. Lakini mwenye fimbo akianza safari yake, kipofu anafanya nini? Anamfuata. Na hata gari ikipiga honi haangalii, kwa sababu anajua mwenye ameniambia twende anajua njia na ndiye ninayefuata. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo Yesu alivyo. Akikushikia hiyo fimbo, funga macho na umfuate, ni kwa sababu Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu Yesu anajua mahali kwa baba yake. He can take you there with your eyes closed. He can take all of us there with our eyes closed. Because si amesema ni kwake. Nani asiyejua kwake? Na tumesema hata mlevi anajua kwake. Anafika nyumbani anauliza mke wake asubuhi, kwani noki hata. Unajua walevi ni watu wa ajabu sana. Mwingine alienda akalewa na mwingine, alafu akaamua kwa sababu kwao ni mbali kiasi, tupitie kwetu tulale huko. Alipoenda, kwa sababu ni watatu na kitanda ni kidogo, na mke akatandika chini, wote walale hapo chini. Sasa huyu mmoja usiku akaamka akashika hivi, "Ai, hicho sio kitanda." Akaangalia nyuma, light inatokeza upande wapi? Hapa sio kwangu. Akamuuliza mwenzake, tukwati wendi? Alikuwa anaona kama wako seli, ndio ujue wako confused. Sasa ndio hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Alimuuliza nini? Mwana tukwati wendi? Am I gonna not Thomas was one of the 12 disciples of Jesus Christ. He's famously referred to as the doubting Thomas. The doubting Thomas. Do you know why Thomas is referred to as doubting Thomas? Yesu alipofufuka, siwezi amini kamwe. Kidogo kidogo Yesu akawatokezea, akamwambia Thomas, kuja hapa. Shika, akaweka kidole. Shika hapa, akaweka mkono. Akamwambia, Bwana, nimeamini ni wewe. Akaambiwa, heri wale wanaoamini bila ya kuona. Bwana asifiwe. Wanaoamini bila kuona ni kama mimi na wewe hatukumuona Yesu, lakini najua yupo na anaokoa na anatupeleka mbinguni. Bwana asifiwe. I want to finish by telling you this. In verse 6 of John chapter 6, 14 and verse 6, there is something very profound that I want to bring out to you as I finish. Kwamba Yesu anaposema I am the way, Biblia ya Kiswahili inasema mimi ndimi njia, mimi ndimi njia.
Something that you might not have known ni kwamba when Jesus saying mimi ndimi njia, Biblia ya Kiingereza inasema I am. And that statement I am, that phrase is used 7 times in the book of John. I am, I am, I am. 7 times in the book of John. I'll give you the references to go and read when you get home. But what does it mean? This phrase I am goes back to the book of Exodus chapter 3 and verse 14. Musa alipotumwa aende kwa Firauni akamwambia arelease wanawake Israeli, aliuliza Mungu, na nikienda na niulize na Firauni nani amenituma? Akamwambia go and tell them I am I send you. Nenda umwambie mimi ndimi niliye na mimi ndimi ndiye nilikutuma. So in how many days? 7 days. 6 days, 7 day he rested. 7 is God's number of completion or perfection. And I want to tell you, when Jesus uses these I ams in the book of John, 7 times, 7 times he's making reference to God, meaning that I am who I am. Mimi ndimi niliye. The 7 I am statements of Jesus Christ. Do you also remember that Jesus made 7 statements when he was on the cross?
Yes.
If you didn't know, know now. I'll not go there. But I want to take you very quickly through what Jesus says in the book of John when he says, I am. The first instance where Jesus uses I am is in John chapter 6 and verse 35. In John chapter 6 and verse 35, Jesus says, I am the bread of life. I am the bread of life. Meaning, I have the power to give life. Who has the power to give life if not God? Mimi ndimi. In the book of John chapter 8 and verse 12. John 8 and 12. Ni wile hata mwevi moseo. The 7 I am we find in John chapter 11 and verse 25. When Jesus says, I am the resurrection. I don't have to say anything about that. Who else can resurrect if not God himself? Daniel, kesho hatujui ni nani. Lakini swala kuu ni hili, je, wewe hapo ulipo ushamkiri ama kumwamini Yesu Kristo na akawa ni mwokozi wa maisha yako? Na ikiwa bado hujamkubali huyo Yesu Kristo, amua na uchukue hatua. Ni kwa sababu kifo chaja na unapoenda hakuna kurudi. And where you go, you cannot choose. You can only choose eternal life when you have life. Once you've lost this life, you cannot choose eternal life. May the Lord God bless you. May the Lord God bless us. And may we consider and know that yes, leo ni Daniel, kesho ni mimi, na kesho kutwa ni wewe na yule mwingine. Na jinsi ambavyo tulivyo hapa, kama Yesu Kristo hakuja in the next 150 years, makaburi yatakuwa yametoshana jinsi ambavyo tuko hapa. If you want to prove me right, take the number, count the graves 150 years to come. They'll be as many as we are, because we will all be dead. Lakini utofauti ni kwamba hatutakuwa mahali pamoja, wengine watakuwa wakisaga meno kwa sababu watakuwa kwenye ziwa la moto, na wengine ambao wanataka kuwajanja. Mama mwingine aliambiwa huko kutakuwa kilio na kusaga meno, akasema hivyo basi mimi sitaenda huko kwa sababu sina meno. Akaambiwa tukifika huko kila mtu atapewa seti mpya ya meno ili muweze kusaga. Tusimame. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, that is the good news. Ewe Mwenyezi Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tunakuabudu adhuhuri ya leo katika utatu wako, ni kwa sababu wewe ni Mungu, dhidi yako hamna mwingine. Dunia hii watu huweka matumaini katika vitu na watu tofauti tofauti, wengine kwa mali zao, wengine kwa waganga na wachawi, lakini maisha ya milele yako kwako, ni kwa sababu hata hao waganga na wachawi pia na wao hufa.
Lakini kunaye Yesu Kristo ambaye hafi, ambaye ameenda kutengezea mahali, na pakiwa tayari atarudi kutuchukua ili alipo na sisi tuwepo. Na tazama, tumesimama mbele zako. Kwa wale ambao wamemtambua Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yao tayari, pokea sifa, ni kwa sababu nastahili. Kwa wale ambao bado wanadadisi, usiwape kupumzika mpaka wachague wokovu, ni kwa sababu ghadhabu ya Mungu bado inawakalia. Kwa jamii ya Daniel, twaomba kwamba ukaweze kutuliza mioyo yao. You are the Father of comfort, and Lord, we pray that you comfort them with the comfort that only comes from God. And as we stand in your presence, Lord, we pray that you minister unto each one of us. And Lord, we pray that you make the burden of sorrow light for Josephine, for her children, for Agnes, for the brothers of Daniel, family members, for the members of the extended family, for the church, even the village, even the county, even the government, because we have lost a dear brother. Lord, may you continue to speak to us in a way that we hear, hearken and do your will, because your will is for each one of us to get saved, to the honor and glory of your name. Na ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu akubariki sana. Kama wewe umeokoka, wewe ni ndugu yangu hapa dunia hii, tukifika mbinguni, look for me. I'll be there. You can shake my hand. If you're not believing the Lord Jesus Christ, don't bother, because I will not be where you'll be. Bwana akubariki. Asante.
Tumefika hafla ingine, na kama vile nimesema tumechelewa na 1 hour. And these gentlemen have their ceremony, and it's the most important ceremony that we should actually respect and also embrace. Kwa hivyo ningetaka kuchukua fursa hii tuanze maunenaji ama kuongea. Ukipewa nafasi,